Hii ni Habari Kwanza.
Jana ilikuwa aibu. Jana nimedhalilika mimi. Watendaji wangu jana mmenivua nguo. Na aibu ile imenifanya hata sijalala. Usingizi sijaupata kabisa. Mpaka nikawa najiuliza mimi nakosea wapi? Kwa sababu nakaa vikao vingi vya kutoa maelekezo mengi dhidi ya miradi ya maendeleo katika mkoa wetu. Nafanya ziara nyingi, tunaitana pale ofisini mkoani mara nyingi. Tunahimizana miradi hii ya kimkakati inapaswa kutekelezwa kimkakati. Jana Mheshimiwa Rais anapita Vingunguti pale, hakuna kinachoendelea, kuna shimo tu kama limechimbwa la choo. Anaiongelea Coco Beach kwa mara ya pili tena. Jamani, tubadilike. Tubadilike. Haina afya mtu mzima mpaka uje ukalipiwe ndio uanze kukimbizana kufanya kazi. Manispaa ya Ilala, mkurugenzi unakumbuka, nilikuja mpaka hapa kuongea na madiwani. Jamani, twendeni tufanyeni kazi. Let us work as a team. Mkikwama njoni. Mwezi wa 3 mwaka huu natoa maelekezo Ilala, nikawapa siku 3 ili mkataba uanze kufanya kazi. Mwezi wa 3 mwaka huu. Waandishi wa habari mashahidi. Kinondoni kwa ajili ya Coco Beach nikawapa siku 5 mwezi wa 3. Ilala wamesaini mkataba mwezi wa 7. Kutoka mwezi wa 3 miezi 4. Nimekuja kwenda Kinondoni kule, naambia mkikwama mnamuona nani? Haya mamlaka yamewekwa kwa makusudi. Manispaa inapokwama ina mkuu wa wilaya ndio msimamizi wake. Mkuu wa wilaya anapokwama na mkuu wa mkoa ndio msimamizi wake. Mnapokwama mnamuona nani? Tuliandika barua kwa nani? Tulipeleka wizarani. Nani anayefuatilia? Ukishaandika barua una relax tu. Nimeenda Kinondoni kule nikawapa siku 30. Sasa hivi wana siku 30 na karibia na 6. Maana yake zimeongezeka kama siku 6. Tumekimbizana we. Leo naona kule Kinondoni kwako kule nimeona kuna magreda kule Coco Beach pale yamewekwa na nini. Jamani, mpaka rais afoke. Sasa tunatiana aibu. Na ndio hiyo picha kwamba tunamkwamisha mzee wa watu kutekeleza azma yake aliyoahidi wananchi. Lakini pia tunalipwa mshahara na yeye kumsaidia. Mimi naomba tena jamani, tuache kila mmoja atimize wajibu wake. Sasa machinjio pale katika mkoa huu ndio mkoa pekee ambao watu wengi wanakula nyama. Lakini ukienda kwenye supermarket zote nyama haitoki Tanzania. Nyama inatoka nje. Na sisi ni watu wa pili Afrika kwa nyama, kwa ng'ombe wengi. Hata nyama tunayokula kwenye masupermarket na mahoteli makubwa inatoka nje. Rafiki yangu hapa katafuta mwekezaji mmoja amempeleka Mwanza, ndio wanasafisha nyama kupeleka Dubai. Maana sisi tulitakiwa sio tu kwamba kula sisi, sio tu kwamba nyama isitoke nje kuja kwetu, sisi ndio tule na kusafirisha. Hata thamani ya ngozi inashuka kwa sababu tunachuna kwa visu. Mtu anawaza sasa hii anatengenezaje kiatu? Ngozi imechanika chanika. Sasa jana ilikuwa ni aibu kweli yani. Yaani unakaa pale unamwangalia rais pale, unaangalia watu ulionao, yaani kwa sababu tu njaa ni kali. Kama sio njaa kali, Leo ilipaswa mimi niandike barua kuresign. Sasa ukiwaza hata ukiresign njaa hiyo huko kwenu kwenyewe ulikotoka. Kwa jamani, mnanipa wakati mgumu sana. Uimara wa mkuu wa mkoa ni watendaji wake. Kama mkuu wa mkoa ana timu nzuri ya wataalamu wazuri, washauri wazuri, kila mmoja anatimiza majukumu yake, yeye ataonekana wa maana. Lakini sasa ukielekeza hivi wanaenda kutafuta sababu ya kukwama hivi. Ukiona yani ni kuzunguka tu kutafuta mkwamo tu. Na nilikuwa najaribu kuwaza jana usiku, wewe fikiria hata mradi ule wa machinjio hapa. Bilioni 12.5 kwa design iliyokuwepo ndio pesa mliopewa. Na mnapopeleka hazina mnaandika proposal inayoonyesha namna gani huo mradi ni valid. Kwamba huu mradi unalipa. Tukiwekeza mtaji wa bilioni 12 na milioni 500, tuna uhakika wa kupata hiyo fedha ikarejea na tutapata faida. Unapiga calculation pale. Kwa hiyo hazina wanaangalia ile ripoti, wanasema yes, huu mradi unaweza kuwekeza. Mnakuja kutangaza tenda, anakuja mtu ana bilioni 17.5. Mna nyongeza ya bilioni 5. Ukiangalia nyongeza ya bilioni 5 haiko kwenye marejesho yanayotegemewa. Sasa hii bilioni 5 inatoka wapi? Na kumbuka, ukiwekeza fedha nyingi alafu return ikawa ndogo, huo sio mradi, wanasema ni hasara. Lakini pia mradi wowote ule hautakiwi kuzidisha miaka 7 hujamaliza kulipo ile hela uliyowekeza. Ukiona mradi umefika miaka 7 hela uliyowekeza hairudi, maana yake hiyo ni hasara. Duniani kote wameweka standard not more than 7 years. Hasa unajiuliza tunafanyaje hivi? Unakuta aliye design ule mradi na mkaukubali huu ndio mradi wenyewe, anakuja kuambiwa sasa tunatafuta mshauri wa mradi, huyu anaonekana hafai. Yaani mtu aliyekutengenezea ramani ya nyumba yako ukaikubali, hii nyumba ndio nataka ionekane ina vyumba vitatu ndio, choo na bafu ndio, sebule ndio. Sasa nimtafute sasa mtu wa kumsimamia mkandarasi ili nipate exactly, nipate hivi hivi nilivyotaka kama ilivyotengenezwa. Yule aliyetengeneza anaonekana hafai tena, anafaa mtu mwingine mpya. Na akija yule mtu mpya anatengeneza makubaliano na wataalamu wetu wasiokuwa waaminifu, inakuja kureview ile design, alafu anakuja na budget nyingine. Ndio maana Kinondoni walikuja na bilioni 44, wakati pesa walizokuwa wamepewa za Coco Beach kwa design ya kwanza ni bilioni 14, nyongeza ya bilioni 30. Alafu wanafunika funika kwenye mafaili, wanamficha wao mkuu wao wa wilaya, wanafikiri sisi wengine hatujui. Sisi tunaweza kuchokonoa kwenye ofisi yako tukajua. Hata huyo secretary anaweza kawa anafanya kazi ofisini kwako, lakini anafanya kazi ya kwetu pia. Hasa unajiuliza hizi bilioni zingine zinatoka wapi? Alafu ukiwaambia, wewe unajua sisi kwanza hatujaona, unajua sisi madiwani tumekaa, mmekaa kitu gani? Hivi jiulizeni, wewe diwani uligombea kwenye kata yako, ukaomba wananchi wakuchague kwa ajili ya maendeleo. Umefika pale umemkuta Rais Magufuli anasema okay, maendeleo na mimi nayataka. Changamoto yako nini? Mimi sina hela mzee, lakini ningetaka kujenga hii Coco Beach, ningetaka kujenga haya machinjio, ningetaka kujenga hili barabara. Anakuambia fine, shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Anachukua fedha mzee wa watu, anakupatia fedha hii hapo. Halafu ujengi. Unaanza sababu. Utakuwa na akili sawa sawa kweli wewe? Nimechoka kugombezwa kwa uzembe wa watu walio chini yangu. Na ndugu zangu, mkuu wa wilaya yuko hapa, waambie wakuu wa wilaya wenzako. Macho yote sasa hivi na mikono, sio eyes on hands off. Tukiwaachia mikono yetu itaungua. Mimi naambia kweli, ningelikuwa maisha, unajua kule wenzetu kule ambao wapiga tu. Mimi wewe kweli watu wako hawafanyi kazi na wewe sasa unabaki kufanya nini? Lakini nimekesha namuomba Mungu, Mungu mpe roho ya uvumilivu Rais Magufuli anivumilie angalau nianze tena kwa staili mpya. Sababu nikitimka hapa mimi naenda wapi? Kijijini kwetu Koromije kule hata majirani nishawasahau. Kifutwa kazi hata nilowasaidia hata nyinyi watoto mtakuja, jamaa alikuwa analinga, eti anatuambia tusomeshe. Hizi wodi nilizojenga zote hizi. Wewe angalia zile fedha ambazo zikija si katika mifumo yetu.
Kama ile ya fedha ya ujenzi wa hospitali, spidi inakwenda, kwa sababu zile tuna mamlaka. Sasa hii tunategemea madiwani watusaidie kuamua, ndio mgogoro ulipo. Na mimi namalizia pepa yangu, nataka kupeleka mapendekezo miradi hii ya kimkakati yote, baada ya kukabidhiwa kwenye manispaa ikabidhiwe mkoani, mkoa unawasiliana na mkuu wa wilaya moja kwa moja, tunashughulika, tuachane na wanasiasa.